Maumbile yako na ya kwangu hayana utofauti.
Huyu mzee anazurura huyu. Hata Soni atakuwa amemlisi huyu mzee. Maana sio kwa utembeaji huu. Lakini lazima nihakikishe nampata. Soni hawezi akanidharau mimi. Na lazima atamuelekeza kila kitu. Hawezi akamuoa mwanamke kahaba hata siku moja. Sitakubali kabisa. Lazima baba mdogo alijue hili.
Soni, ina maana upendo wangu umekuwa wadui kwako kiasi kwamba unashindwa hata kunisalimia? Kwani unawahi wapi mpaka unashindwa kunisalimia mimi?
Meli, mimi nadhani salamu anaanza mtu yoyote, kwamba baada ya kuona mimi sijakusalimia hata wewe ungenisalimia. Kuna sehemu nawahi ambayo ina umuhimu kwa upande wangu.
Soni, unajua ni jinsi gani naumia kwa ajili yako, ni jinsi gani ninavyoteseka kwa ajili yako. Nionee huruma basi.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Siku zote kung'ang'ania kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ukiwa na kifosi kitu ambacho hakiwezekani, umeshaona kabisa hichi hakiwezekani, huo ni ujinga. Acha huo ujinga dada.
Shem, naomba usijisikie vibaya. Wewe mwache tu azunguke. Ila mwisho wa siku atarudi tu kwako. Sawa Shem?
Kiukweli Shem, unajitahidi sana kunipambania, lakini sehemu unayonipambania nimeshaanza kuikatia tamaa.
Shem bwana. Ikiwa mimi nakupambania na sijakata tamaa, inakuwaje unakata tamaa kirahisi? Huu mguu unaouona huu, nimetoka kwa baba mdogo. Nilikuwa nimeenda kumueleza hili jambo, sema sijamkuta. Hivyo basi, naomba uwe mvumilivu. Swala lolote zuri huwa halikosi changamoto. Hivyo basi, mimi nakuomba tu uwe mvumilivu. Mimi nipo nyuma yako na niko bega kwa bega na wewe.
Nashukuru Shem kwa kuwa umeonyesha juhudi na moyo wa kunipambania.
Sawa, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naelekea nyumbani.
Oh, basi sawa. Mtoto mzuri kama yule ameng'ang'aniana na watoto wapumbavu pumbavu. Chakula cha kijiji wameng'ang'ana nacho. Pumbavu.
Laika, tulikubaliana tukutane. Mbona hujatokea?
Samahani Soni, mama hayupo na aliniachia hapa na ndio maana nikashindwa kuja, ila naomba unisamehe sana.
Kiukweli umenikwaza sana.
Na umesema mama yako hayupo. Ameenda wapi?
Mama kaenda huko kwenye harakati zake na sijui kwamba anarudi lini, kwa sababu mamangu namjua mwenyewe kwenye mihangaiko yake.
Nimeshaongea na mshenga kuhusu masuala ya barua. Afu unavyoniambia mama yako hayupo, unakuwa unanichanganya.
Soni, mbona una haraka ya kunioa hivyo?
Laika, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Na siku zote kitu kizuri kinagombaniwa na wengi. Hivyo basi, sitaki kukupoteza. Ndio maana nafanya mipango yote hii iende haraka haraka.
Basi sawa. Hapo kikubwa tu tumsubiri mama arudi, akisharudi ndo mambo yote hayo mtamaliza. Maana kwa sasa mimi nipo peke yangu na ndio maana hata kutoka kwenyewe inakuwa ni vigumu sana.
Basi sawa. Ngoja nikakutana na mshenga wangu. Kuna mambo tukaweke sawa. Ikiwezekana tulifanye jambo kwa haraka zaidi. Jua nakupenda sana. Mimi naondoka.
Ati ngo. Hapa kaona kuna wa kuolewa. Kwanza nataka nimuombe hela. Nikiona hela hana tu naachana naye.
Mary, nimefurahi sana kwa kuwa umeitikia wito wangu. Umeanza kunipa moyo sasa, na kidogo nimeanza kufarijika. Naamini hata ombi langu utanikubalia. Asante sana kwa kuitikia wito wangu, nimefurahi kiukweli.
Roni, sidhani kama nimekuja kusikiliza mahubiri yako, ila kinachotakiwa uniambie ulichoniitia.
Ni kweli nimekununulia zawadi nzuri sana, zawadi ya upendo, na wakati nainunua nilizingatia urembo wako, maana hata zawadi yenyewe inafanana na wewe. Unajua usichokijua Mary, wewe ni mrembo sana. Naomba uipokee zawadi yangu, kwa sababu ukipokea zawadi yangu nitajisikia faraja kubwa sana ndani ya moyo wangu. Niahidi kama utaipokea zawadi yangu.
Zawadi gani? Zawadi? Kiukweli zawadi yako ni nzuri sana,
Ndiyo Mary, unajua wakati nainunua hii zawadi nilitumia muda mrefu sana kuichagua. Yaani kuna wakati naichagua hiyo zawadi, watu walikuwa wanitazama, wanasema huyu mbona anabadilisha sana. Ila ilikuwa natafuta kitu ambacho nadhani kinaendana na wewe.
lakini maumbile yako na ya kwangu hayana utofauti, hivyo unaweza kwenda kuvaa wewe.
Mary, Mary.
Sasa pole sana. Ulikuwa ni bingwa sana kushauri wenzio. Kumbe nawe unateswa na mapenzi. Hivi unajua kwa nini mimi niliamua kununua wanawake? Sitaki kuumizwa na mapenzi. Sasa wewe endekeze hivyo hivyo, yatakuua.
Mambo.
Poa. Kwa hiyo leo mmeamua kuambizana kwangu.
Na nani?
Sina huyo mdogo wako Soni katoka hapa sasa hivi.
Kwani mtoto karogwa au vipi? Laika, mimi nakutegemea wewe. Usije ukaruhusu kabisa huo mpumbavu afanye hicho kitu.
Wewe usijali kuhusu hilo. Si unajua mimi sina mpango naye. Na isitoshe hapo tu sijawahi kumpa. Je, nikimpa si ndo atazima kabisa?
Lakini leo nina ugwadu, vipi tuchome basi ndani kidogo.
Unashinga?
Leo nipo vibaya lakini leo na 2000 tu.
Wewe mpuuzi nini? Yaani una 2000 mwanaume mzima eti una 2000. Nenda huko kwa kina Nino. Kama huna hela ya maana nenda kwa kina Nino, sio mimi. Ongeza hela.
Da. Unanikazia nawe basi taongeza basi hiyo buku mbili ifike 4000.
Hapo fresh tuingie.
Samahani, nimekuja kumuulizia Nino, maana toka jana hakurudi nyumbani, na wewe ndo rafiki yake. Hajafika hapa?
Kwa hiyo leo ndo umegundua kwamba mimi ni rafiki yake Nino. Wewe si ulikataza mimi kuwa urafiki na mdogo wako? Leo imekuwaje?
Sidhani kama swali nililokuuliza kama linafanana na jibu ambalo umenipatia. Wewe unapaswa kuniambia kama alikuja ama hakuja, au mambo mengine ya nini.
Hakufika hapa. Alafu kingine Loni, unajua wewe ni handsome sana. Na wanawake kama sisi tupo kwa ajili yako. Mimi nakutaka.
Koma wewe, kahaba mkubwa, mwanamke mzuri ama ukimwi wewe.
Eti kahaba, shauri yako utakufa na upwiru wako. Nyoko.
Soni, samahani kwa kukupotezea muda wako na kukuita hapa, ila nimekuita hapa kuna jambo nahitaji tuzungumze mimi na wewe.
Roni, ni kitu gani hicho?
Achana na swala la kumuoa Laika. Ninachokushauri, muoe Mary, maana ndiye mwanamke anayekupenda na ndiye sahihi kwenye maisha yako.
Unajua umenikosea sana. Ningekuwa kama nimejua kwamba ndo hichi ulichonitia, sidhani kama ningeweza kukusikiliza. Laika ndo mwanamke ambaye nampenda mimi. Unaambia masuala ya Meli?
Ni kweli, huenda leo ukaniona mpumbavu kwa haya maneno ninayozungumza, ila mbele utakuja kuyakumbuka haya maneno. Laika si mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Usichokijua wewe, Laika ni kahaba,
Unajua unanikosea sana. Unanikosea.
na si kahaba tu, ni chakula cha kijiji kizima, namaanisha mpaka kaka yako ameshatembea naye.